Mchezo wa CAF Confederation League kati ya wenyeji Al Ahli Tripoli dhidi ya mnyama Simba kutoka Tanzania umetamatika kwa sare ya bila kufungana pale mjini Tripoli nchini Libya. Mchezo umekuwa wa aina yake kwa pande zote mbili, mchezo umekuwa wa kuvutia. Klabu ya Simba imewaheshimu wapinzani, lakini pia imeenda kama wa timu yenye experience ya kutosha, wameonyesha ukubwa wao, wana experience, wana exposure na wana ujuzi wa kucheza mechi za kama hizi za kimataifa wakiwa away. Tumeona jinsi walivyo approach mchezo, waliwaheshimu wapinzani, waliwaachia mpira wakacheza, lakini wao wakawa nyuma ya mpira. Kwa upande wa Al Ahli Tripoli walimiliki mpira kuanzia katikati kwenda mbele, lakini pia katika eneo la kushambulia wamekuwa wakiwatumia ma wingback, namzungumzia Thierry Manzi pamoja na Mohamed Abdul Silim ambao walikuwa na mwaga majalo katikati kupiga cross kuwatafuta ma center forward, namzungumzia Christopher Mabururu pamoja na Ahmed Krawa ambaye aliingia kipindi cha pili kuongeza nguvu katika eneo la kushambulia ili kupokea mipira inayotokea pembeni. Kwa upande wa Simba wao waliotumia mawinga wa pembeni wenye kasi ya hatari, namzungumzia Joshua Mtare pamoja na Edwin Barua ambao walikuwa wanakimbiza upepo kwa pembeni, walikuwa wanatumia mashambulizi ya kushtukiza baada ya kujilinda wanatengeneza mashambulizi kwa njia ya kushtukiza wakitokea pembeni. Joshua Mtare pamoja na Edwin Barua walikuwa wanaongeza kasi katika eneo la kushambulia. Lakini kimbinu zaidi unaweza kusema kwamba Simba wamefanikiwa kimbinu, kwani wamejilinda na wametoka sare ya bila kufungana. Wanarudi hapa Tanzania katika machinjio yao kama wanavyosema, Lupaso ni sehemu ya machinjio, kwa Benjamin Mkapa Stadium ni sehemu ya machinjio. Hivyo wanarudi wakiwa na advantage ya mashabiki nyumbani, lolote linaweza likatokea katika dakika 90 zilizobakia. Lakini kwa ufupi Al Ahli Tripoli kimbinu unaweza kusema kwamba hawajafaulu kwa sababu walikuwa wanapiga mpira ya cross ambayo ilikuwa ikiishia kwenye vichwa vya walinzi wa upande wa Simba. Namzungumzia Blaza Hamza pamoja na Che Malone Fondoh akisaidiwa na Debora Fernandes Mavambo ambao alikuwa anarudi kusaidia kujilinda zaidi. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa wa aina yake, mchezo wa kuvutia na lolote linaweza likatokea katika dakika 90 za mchezo ambao umesalia wa hapa nyumbani. I am the super and fantastic cameraman Daudi Sangarista aka Shishimbi the Don, mti ya Kongo, mti ya kazi. Usikose kusubscribe, kulike, bila kusahau comment na kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.